Uchaguzi uko karibu 2024 nadhani tunaanza uchaguzi wa serikali za mitaa. Unakwenda unasimamia watu, unatumia billions of money kusimamia watu, wanapatikana wenye vitu wa vijiji, zinapatikana serikali, wanapatikana wenye vitu wa vitongoji, alafu na wadampu. Hakuna semina, hakuna mafunzo, hakuna vitabu vya kujifunza, hakuna chochote. Haiwezekani. Sasa tunakuwa na serikali huku juu, sisi tunatembelea magari, wao hata kuwasimamia basi wapate chochote. Halmashauri inakusanya chochote, mchanga inakusanya, mawe inakusanya, minada ni yao, kila kitu inabeba, inawaacha wamekaa pale bure. Sasa utawala bora huu utakuwaje jamani? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hili nalo tuliangalie. Mheshimiwa Spika, nimeona wizara imetenga hela nyingi sana za sekondari, na sera zetu zinasema tujenge sekondari kwenye kata, tujenge sijui vituo vya afya kwenye tarafa. Sioni shida, lakini naomba tuende mbali zaidi, tujenge sekondari kwenye maeneo maalum. Inawezekana tukawa na kata tatu zina sekondari moja, umbali wa kutoka kata hiyo mpaka sekondari ni kilomita 3. Inawezekana kwa mfano Bunda, ukitoka mavijiji vya Mahanga na Manchimwero kwenda sekondari ya Mihingo ni kilomita 17. Alafu leo unasema huwapi sekondari. Watoto nao kwenda kujiunga pale kutoka hivi vijiji wanaweza kuwa 60, wanamaliza 20. Umbali wa kutoka pale ni mrefu. Mvua ikinyesha hakuna mahali pa kujikinga, ni porini. Kwa hiyo tuwe na dhana ya kujenga sekondari kwenye kata na kwenye maeneo maalum. Hiyo tuone kwamba tusiwe na lengo tu kwamba tunajenga kwenye kata. Hapana, maeneo maalum. Leo sekondari ya Sanzati ambayo wanaita Mama Samia inajengwa, wananchi wako hapo tunapozungumza wanachimba msingi. Serikali naomba itambue hiyo sekondari. Umbali wananchi wamechoka. Sekondari ya Mahanga na Manchimwero wanachimba msingi. Sekondari ya Nyaburundu wanachimba msingi. Sekondari ya Mariwanda na Kisaraku wanachimba msingi. Wananchi wamechoka, wanataka kujenga sekondari kwenye maeneo maalum. Umbali wa kutoka kwenye maeneo hayo kwenda hapo ni swala kubwa sana. Mheshimiwa Spika, tumezungumza vituo vya afya. Kuna vitu vinashangaza sana. Na mimi nimekuwa bungeni hapa wakati fulani najiuliza maswali mengi sana. Tuliomba vituo vya afya vikajengwa 2016. Tukaambiwa vituo vya afya vinajengwa kwa milioni 700. Kwa mfano kituo cha afya Mgeta milioni 700, tutakupa 400, alafu 300 tutapelekwa MSD kuleta vifaa tiba. Tumepewa milioni 400, tumejenga kituo cha afya Mgeta, kipo mpaka leo. Vifaa hakuna. Wameleta vifaa vya milioni 161, viko hapo medampo hapo ndani. Hata majokofu yale kufanyia yani mochwari hamna. Sasa nauliza, tuliambiwa hapa zile hela sio kwamba zilikuwa za makusanyo. Tulikuwa tumepata msaada sijui wa Canada si wapi. Milioni 700 kila kituo. Waliopewa milioni 500 watapewa milioni 200. Waliopewa milioni 400 watapewa milioni 300. Hizo hela ziko wapi? Ziko wapi? Tuliambiwa kama zimeenda MSD, ziko wapi? Kwa hiyo nafikiri kwamba Mheshimiwa Waziri ukija hapa uje na tafasiri ya kwamba hizi hela zinapatikana wapi kwenye hilo. Kwa hiyo mimi naomba kwamba katika hili haja ya kujenga TAMISEMI, nyie vijana msimwangushe rais. Amewaamini sana. Na jamani, mimi niseme Rais Samia amewapa mamlaka yote mawaziri. Amewapa mamlaka yote. Kwa hiyo kama waziri anazengua ni yeye, na sisi humu bungeni tutamzengua. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mnakosa nini, mmepewa msaada. Juzi Mheshimiwa Bashungwa nimeona rais anakuambia ino, anakuita ino, take care. Sasa na sisi tunakuambia umepewa hiyo kazi, rais amekuamini sana. Tutekelezee yale ambayo yanahitajika. Naunga mkono hoja, tujenge sekondari jimbo la Bunda.